Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9 kama sikosei, ndio mstari mkuu wa somo hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hagai, fungua hiyo Hagai, fungua Hagai. Fungua Hagai. Fungua Hagai. Fungua Hagai sura ya 2. Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Anasemaje? Utukufu wa mwisho. Nadhani tumepata wote. Hagai sura ya 9, sura ya 2 mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana majeshi. Mungu ndo anayesema kwamba uko utukufu ambao ni zaidi ya uliopo sasa. Tunaelewana? Nyumba ya Israeli. Haleluya. Anaiambia utukufu wa hii nyumba wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko uliopo sasa. Tunaelewana? Unaelewa? Sikiliza kwa jinsi ya rohoni alafu utanielewa. Kwa hiyo anasema, asema Bwana majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Kwa nini anasema utukufu wake utakuwa mkubwa na anasema mahali hapa nitawapa amani? Niliwaeleza kwamba siku za mwisho Mungu ametarajia kuachilia utukufu wake kwa watu wake ambao ni mkubwa. Na nilisema utukufu wa Mungu ni Mungu kujithibitisha, Mungu kuwepo kwenye ile eneo, Mungu kuwepo mahali hapo. Tunaelewana? Ndio utukufu wake. Ukisoma kwenye Agano la Kale wanasema utukufu wa Mungu ukaijaza hema. Wakati huo Musa alikuwa anajua kwamba Mungu anawaita. Utukufu wa Mungu ukijaza hema, ukishuka kwenye lile hema mahali Mungu alisema wanakutana. Tunaelewana? Kulikuwa kunaonekana pale utukufu wa Mungu ukiwa umejaa na watu walikuwa wanaenda kusikiliza wale makuhani. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Nanisikia? Haleluya. Kwa anasema uwepo wake wa baadaye utakuwa mkubwa kuliko uwepo wa sasa. Manake Mungu ataongezeka kujifunua zaidi kuliko kipindi kile. Tunaelewana? Na anajifunua kwa kupitia watu wake. Ndio maana tuliposoma kwenye kitabu cha Wakorintho kama sikosei, ni kitabu cha Luka. Ngoja tuone. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema, tumeshapata Luka. Anasema Luka 1 mstari wa 17. Anasema naye atawatangulia mbele zake katika roho ya Elia. Ngoja nirudie tena. Naye atawatangulia mbele zake katika roho ya Elia na nguvu zake. Sema na nguvu zake. Ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuatilia, sema kuatilia waasi akili za wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Sasa ona, nilikufundisha hivi. Nikasema upako wa utukufu wa mwisho ni kwa ajili ya Mungu anawatafuta watu wake wale waliokusudiwa. Tunaelewana? Kwenda mbinguni, kwa sababu unyakuo lazima uamini tu kwamba uko na ni kweli na upo na utatokea. Tunaelewana? Hata kama hutaki kuamini utaamini tu na unyakuo utatokea. Na watakaonyakuliwa ni wale ambao Mungu wamekubali kwenda na Mungu. Tunaelewana vizuri? Ambao walisema Mungu tumeacha vyote tunakufuata wewe na tunakusikiliza wewe na tutakutumikia. Halo?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema hii nguvu na roho ya Elia inaenda kufanya marekebisho kwa watu. Kwanza kabisa itaenda upako misiri wa roho ya Elia. Roho ya Elia, sasa ukitaka kujua kwamba akisema roho ya Elia, maana yake ni tabia ya Elia au mambo ya Elia, jinsi Elia alivyokuwa. Ndio roho ambayo watu wake sasa hivi wanaenda kwenda nayo, wale walioko sasa wataenda kutembea na hiyo roho. Tunaelewana? Wataenda kutembea na hiyo roho kwa ajili ya kugeuza. Sasa angalia historia ya Elia. Ukitaka kuelewa, fuatilia historia ya Elia kwanza, itakusaidia. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa Biblia inasema kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Kuna mahali Biblia imemfananisha Elia na wewe. Imesema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Aliomba mvua isinyeshe. Sema mvua isinyeshe. Sema mvua isinyeshe. Kwa miaka 3.5. Na mvua haikufanya nini? Haikunyesha. Hiyo ndio roho ya Elia. Anasema alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kufanya. Mnanielewa? Na Mungu anasema ile roho ya Elia inakuja kwako. Elia alisema hivi, akawaambia taifa la Israeli, akasema mtatangatanga katika nia mbili mpaka lini? Tunaelewana vizuri? Akasema leo ijulikane kama Baali ni Mungu tutamfata, lakini kama Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo ni Mungu wetu tutafanyeje? Tutamfata. Ila leo naifanyeje? Na ijulikane. Hiyo ndo roho ya nani? Ya Elia. Tunaelewana vizuri? Nimesemaje? Hii roho ya Elia inataka kumthibitisha Mungu uliyempokea kwenye maisha yako. Yesu uliyekuwa umeanza kumwabudu miaka yote uliyotoka huko nyuma. Unasema Yesu nakupenda, mimi nimeokoka, na wasa wengine wamekudharau kwa sababu umeokoka. Mnanisikia eh? Lakini Mungu ameona hicho kitu. Sasa anataka aje ajithibitishe. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Ajithibitishe kwa watu wake, ajionyeshe kwamba mimi ndio Mungu wa walokole. Sasa hawa wenyewe wanambeba huyo Mungu kwenda kumthibitisha kwenye utukufu wa mwisho ambao Mungu anasema atawatangulia mbele na roho ya Elia na nguvu za Mungu. Utaenda na roho ya Elia, lakini utaenda na nguvu za nani? Vitu viwili utaenda navyo. Na nikakwambia hii ni mbegu inaanza kuzaliwa ndani ya watu taratibu. Nina uhakika kwa sababu nimemsikia Mungu akiniambia. Tunaelewana eh? Itaanza kuzaliwa ndani ya watu. Mungu wako ataanza kuthibitika. Na hatathibitika tu katika maeneo machache, atathibitika toka kwa watu waliokudharau. Kwa sababu walisema maskini, warokole ni maskini. Mungu anataka akawaonyeshe kwamba yeye ni Mungu wa fedha na nini na dhahabu. Mnanisikia eh? Sio kama mnaelewa. Hiyo Hagai, sema Hagai. Sura ya 2 mstari wa 9. Rudi nyuma mstari wa 8. Naomba usome mstari wa 8 kama kuna mtu atakuwa amefungua haraka. Ndio.
Fedha
Anasema fedha ni mali yangu
na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Rudi nyuma tena mstari mmoja. Ndio.
Nami nitatikisa
Anasema nami nitatikisa mataifa
na vitu vinavyotamaniwa
na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja,
vitakuja, nami nitaijaza nyumba
nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana majeshi.
utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Endelea kusoma sasa.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Endelea.
Utukufu wa mwisho
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
utakuwa mkuu kuliko utukufu,
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana majeshi.
Na katika mahali hapa
Na katika mahali hapa nitawapa, asema Bwana majeshi.
nitawapa amani, Bwana wa majeshi.
Kwenye Biblia ukisikia neno asema Bwana majeshi, hayo maneno yalisemwa na Mungu mwenyewe, hakusema mwanadamu. Na nisikia eh? Yeye ndo ameahidi utukufu wa mwisho. Ndio maana unasikia huko, kama kingekuwa ni kitu tumekisikia sisi peke yetu, unasikia huko nje watu sema uamsho unakuja, uamsho, uamsho umeshaanza kutokea. Mnanisikia eh? Ndio huo ndo unaitwa utukufu wa mwisho. Na niliwaambia hivi, utukufu wa mwisho unaenda kumthibitisha aliyeokoka na asiyeokoka.
Wanaomtumaini Mungu na wasiomtumaini Mungu. Mungu wako anaenda kuonekana kwa huo huo udogo. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, wanaotembea na Mungu kwenye Biblia wote uliowasoma, kuna mtu ambaye alikuwa hamsikii Mungu? Soma Biblia yote, wewe unayeabudu sasa na wale walioabudu kipindi hiki. Wale walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Sasa tuna neema kubwa ya kumsikia Mungu akituambia. Mtu yoyote tu akiokoka, akikaa vizuri na Mungu, hiyo hali anapokuwa kiroho na ile hali inaanza kutokea. Anaanza kusikia Mungu akimsemesha. Na Mungu akikupa maagizo, akikuongoza cha kufanya. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Taelewa tu. Alafu kuna kitu nataka nikupeleke kile ambacho tulikuwa tunaendelea nacho. Yoeli. Nahisi mstari wa 28. Yeah. Si ndio hiyo tulisoma eh? Kuna mtu amepata? Kuna mtu amepata? Basi kama hamjapata nitasoma mwenyewe. Anasema hata itakuwa, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 naanzia. Hata itakuwa baada ya hayo. Sema baada ya hayo,
Baada ya hayo.
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awa yeyote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaokoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa lengo langu nataka ujue kwamba utukufu wa mwisho, tunaelewana? Nilikuambia siku ile nikasema, unasikia anasema kutakuwa na anasema nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Lakini anasema atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kumiminika kwa hiyo roho inayokuja kwa wenye mwili ni wale ambao sasa wamejiunganisha na Mungu. Hiyo roho itaachiliwa juu yao. Tunaelewana? Huo upako utaachiliwa juu yao. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kila mtu atakaa kwenye nafasi yake. Ndipo nilipokuambia kwamba Mungu ana kusudi la kuwabadilisha watu na kuwaokoa watu. Sawa? Ana kusudi la kuwakusanya watu wake aliowakusudia. Sasa anapomimina hii roho, nilisema hii roho unatakiwa uende nayo wewe unakokaa. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Ili kule unakoenda kukaa uende ukatabiri kama Mungu anavyosema watatabiri. Ukatabirie mji uliopo, ukatabirie kijiji ulichopo. Alafu ukitabiri kutoka kwenye kile kijiji, sema amen. Ukitabiri kutoka kwenye lile eneo, wale watu watasubiria kuangalia unabii wako kama unatokea. Lakini Mungu atakuwa amesema na wewe na akikwambia tabiri. Mnamkumbuka Ezekieli? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli kwenye bonde lilikuwa limejaa mifupa, alikuwa na nani? Alikuwa na nani? Alikuwa peke yake. Mungu akawa amekaa naye huko, anamwambia unajua kama hii mifupa inaweza kuishi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaanza kutabiri akiwa na Mungu peke yake. Mungu atakufuata peke yako kwa sababu umekubali kutembea na hii roho.
Utaenda kutabiri kwenye familia yako. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kutabiri hata kama hawataki kuamini, hawataki kuelewa, lakini utaenda kutabiri. Nilisema hii roho inapoachiliwa, Mungu anaposema naamimina roho yangu, maana watu watakuwa wanatembea na roho ya Mungu ndani yao. Lakini hii roho ya Mungu itapita kwenye mfumo wa Elia ili Mungu wako athibitike kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako Mungu wako aonekane. Kwa hiyo utatembea na moto wa upako wa Elia ili watu watengenezeke. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutatembea na upako wa Elia, manake tutakuwa waamuzi. Tukisema mvua isinyeshe na haitafanya nini? Watu hawaamini. Tumeomba corona iondoke na haisikiki mpaka leo. Na watu wakatoa unabii. Na hata serikali imeamini kwamba kumbe kuna Mungu na kuna watumishi wake. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kuna mtumishi alitabiri akasema kufikia 2023 corona itakuwa imefifia kabisa. Itakuwa inasikika kidogo sana. 2024 itakuwa imepotea. Tunaelewana eh? Na sasa tuko 2024. Unazisikia habari za corona wewe? Lazima taifa lijue kwamba kuna watumishi wa Mungu na Mungu yupo. Sasa hawezi kila mtu kumfikia. Mwingine hata hizi simu kubwa hana. Anayemwendea yule ambaye hana simu kubwa ni nani kama sio wewe? Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa umefika wakati tayari wa kupokea huo upako na kutembea na hiyo nguvu ya Mungu, ili uende ukafanye maajabu. Sasa unakoenda huko uambie, jamani, Mungu amesema hapa ofisini hapa kuna kitu kitatokea siku fulani, tarehe fulani, muwe makini wote mtakao kuwepo hapo ofisini. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wasema acha mambo yako hayo. Sasa mimi Mungu ameniambia. Ndio tunakataaga walokole nyie mambo yenu. Kusema mmesema Mungu si amesema, Mungu amesema. Naambia sawa, mwenye masikio nafanyeje? Na asikie. Alafu siku uliyoitaja tukio linatokea na watakukumbuka. Watasema yes, alisema fulani. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo Mungu wako unakuja mthibitishe. Hao watu watakuamini kwa kiwango gani? Haitakuwa rahisi kuwapiga injili. Haitakuwa rahisi kuwaambia waokoke. Eh? Kwa sababu watakuamini kwamba oh, fulani akisema jambo ndivyo linakuwa. Na akisema Mungu wake amemwambia muwe makini naye. Watu wataanza kukutamani kwenye ile hali ulio nayo. Wataanza kutamani kuwa kama wewe. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo hapo naambia unatakiwa uokoke. Hapa hamna zaidi, ni kuokoka tu. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Utakuta umeshawapata tayari ulioko nao pale ofisini, umewapata. Kwenye biashara unawaambia lo, hapa Mungu ameniambia muda fulani kuna tukio litatokea. Naomba siku fulani hapa msije kuuza. Sasa wewe unataka tuje uuze peke yako. Sasa nimeshawaambia Mungu ameniambia. Na kwa sababu ni wajeuri, si wataenda wauze. Eh? Watakachokutana nacho si watakukumbuka. Haleluya. Anasema kwenye hiyo Yoeli, anasema kwamba hata itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Sema watatabiri.
Watatabiri, watatabiri, watatabiri.
Sema watatabiri. Sema watatabiri. Wewe unataka kutabiri? Eh? Kutabiri ni nini? Kutabiri ni kusema kitu ambacho hakijatokea bado na kinakuja kutokea na kitatokea, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa hiyo roho. Yeye ndio kioo cha, ndio darubini yako, anaona mbali, anakuja kukujulisha wewe, waambie ndugu zako. Haleluya. Haleluya. Na wakigoma wataingia kwenye hiyo changamoto. Hiyo ndio roho Mungu anataka kuweka ndani yako. Ndio kitu ninachokuambia, unatabiri kesho yako uko leo. Ni upako tu. Ni roho inakuja ndani yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mnanisikia? Kuna watu zamani walikuwa wanategemea kama kuna kitu wanataka kuuliza, wanaenda kwa machifu. Tunaelewana? Wanaenda kwa wachawi wa kijiji kuwauliza mambo.
Na walikuwa wanawaambia mengine hata sio ya ukweli, lakini walikuwa wanawaamini. Sasa si utakuwa bora sana wewe? Haleluya. Haleluya. Mwaka huu au miaka hii tulioanza kutembea kwenye last glory, sema last glory. Yani kutembea kwenye utukufu wa mwisho. Yesu yani wewe umpigii Yesu kampeni, ila yeye anajipigia mwenyewe. Mnanielewa eh? Tunaelewana eh? Anajitangaza mwenyewe kwa matendo. Wanasema mnaenda na roho ya Elia. Ni ya kuthibitisha Mungu aliye naye. Watakuwa wanazungumza kila mahali wakitaka kuuliza, mtafuteni fulani. Halo, tulitaka tujenge hapa. Unasemaje? Maana tuliona juzi ulisema kuhusu kile kitu Bwana kabla hakijatokea na kilitokea. Sasa tumehofea tusije tukafanya hivi, kumbe kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea kwenye huu mji. Hebu tuambie. Utakuja wakuulize. Unaambia kinaweza kutokea sawa, lakini mkiokoka na mkaomba hakitatokea chochote. Na mtu kuliko afanye anachokifanya bila Mungu, atatafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Luka. Luka 1 mstari wa ngapi sijui? Wa 7 eh? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Hapo naona tunaenda pamoja eh? Anasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elia na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kuna watu wanatakiwa kutengenezwa, lakini hawawezi kutengenezwa bila roho ya Elia. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kutengenezwa bila roho ya nani? Nani anaipeleka? Nani anaenda na huo moto? Nani anaenda na huo upako? Nani anaenda na hilo wingu? Naomba uwe hapa. Naomba unisikilize. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka kutengenezwa, waasi watiliwe akili za wenye haki. Wewe uliokoka ndio wape watu akili waanze kumjua Mungu wako. Na wale watu watengenezwe. Acheni dhambi. Bila dhambi hiki kijiji mnateketea. Na kwa sababu hiyo anasema kuna mambo mengi yatatokea kwenye hiyo heri. Tunaelewana? Haya mambo yatakayokuwa yanatokea ni shetani anapopambana kwa ajili ya kupata watu wengi kwenda wapi? Jehanamu. Sema jehanamu. Anataka watu wengi kwenda nao wapi? Jehanamu. Sasa atakuwa anafanya vituko. Si mnaona hii corona imepita, iko nyingine inakuja. Alafu kuna kipindi niwahi kusema hivi hivi. Kuna vingine vinakuja ambavyo ni vitisho kupita hiki. Matukio mengine makubwa tu yanakuja. Makubwa tu, nikumbuke. Tunaelewana? Lakini kwenye Malaki, twende Malaki. Soma Malaki hiyo. Malaki 1, Malaki 4. Malaki 4. Twende Malaki. Utaelewa. Malaki. Malaki. Malaki 4, tuanzie mstari wa kwanza. Nitasoma haraka ili nisikucheleweshe. Malaki sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru. Narudia. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru. Na watu wote wenye kiburi nao wote watenda uovu watakuwa makapi. Sema watakuwa makapi. Hapa ametofautisha, anasema na watu wote wenye kiburi nao watenda uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Sema asema Bwana majeshi.
Asema Bwana majeshi.
Anasema hata haitawaachia shina wala tawi. Mstari wa pili anasema lakini, sema lakini.
Lakini
Lakini kwenu, lakini kwenu, lakini kwenu, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile nifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna watu wawili, waliogoma neema ya wokovu na waliokubali neema ya wokovu. Anasema katika siku ile. Tunaelewana eh? Katika siku ile ambayo ndiyo sasa. Sema sasa. Sema sasa. Kuna matukio yatatokea. Tunaelewana eh? Kitu hiki niliona. Kitu hiki niliona. Inawezekana nikawa ninatabiri sasa. Hey, Naweza nikawa ninatabiri, sema tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshwa iko hivi, niko mahali na palikuwa ni mnadani. Palikuwa ni mnadani. Na lile eneo watu walikuwa wengi sana. Kukatokea tukio moja ambalo lile tukio lilionekana ni ugonjwa unaoua haraka sana. Yaani ukipatwa ni dakika hiyo hiyo unakufa. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukipatwa ni dakika hiyo hiyo unafanyaje? Unakufa kama corona tu. Sasa hii ilikuwa ya moto. Yaani watu wanaanguka tu. Wakianguka hivyo ndo tayari. Yaani akifanikiwa tu akakutwa ameanguka chini, ameshakwenda. Sasa nikajikuta niko katikati ya lile eneo. Na shangaa watu wanaonizunguka wanaanguka wanakufa. Halafu mimi sifi. Niko tu. Sasa sikuelewa na nikaanza kujiuliza kwamba kuna nini? Mbona hawa wanakufa? Wanaanguka, kuna shida gani? Kwa sababu sikuwa na wa kumsaidia, nikawa nimebaki katikati kwenye lile eneo. Nikiwa nahangaika, nimechanganyikiwa na ninashangaa. Ghafla nikasikia ndani yangu kuna amani imekuja. Sema amani. Sema amani. Ambayo kuna namna ilinifanya nimtukuze Mungu nikiwa huko huko. Alafu ninapoanza tu hivi kwanza kumtukuza Mungu, nikajikuta nimeshtuka katika maono. Sema amen. Sema amen. Anayeandaa hayo matukio ni shetani kwa ajili ya kuwachukua watu wengi ende nao wapi? Jehanamu. Tunaelewana eh? Lakini sasa kama ambavyo unaona saa hizi Mungu anapokutetea na kukulinda, yako matukio ambayo yatatishia hadi imani yako. Ndio maana mbegu ya Elia lazima izaliwe ndani ya mtu, awe na moyo wa kujiamini. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Awe na moyo wa nini? Wa kujiamini, kutembea na wingu. Mengine yatapata kijiji tu, kitapatikana na shida. Lakini nani atakayesimama na kuambia watu? Kwa sababu kuna muda wamefika wanapambanisha. Tukiwa pale Mbeya mjini, wakati zikitokea ajali nyingi sana, kuna eneo fulani na barabara, ajali zikitokea nyingi sana, wanawaita machifu, wanawaita na wachungaji waende wakaombe, kwa sababu serikali inaamini vyote, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wanaita machifu wanaombea na wachungaji nao wanaenda wanafanya nini? Wanaombea. Alafu sasa zile ajali zikiacha kutokea pale, unampa nani utukufu? Wale watu wa nje watampa nani utukufu? Si watashindwa wa kumpa utukufu. Tunaelewana eh? Haleluya. Hata zikikata wataamini wengine wataamini kwamba ni machifu na walokole waongo, na wengine wataamini kwamba ni walokole machifu waongo. Sasa kwa nini tu site site katika njia mbili? Unatakiwa uende na upako wa Elia. Sema haleluya. Ukaseme na ijulikane kama ni machifu au ni Mungu wa mbinguni. Sema amen. Ndipo tulifika sasa kwenye kipengele, sema kipengele ambacho Mungu anasema waambie watoto wako watengeneze kiu ya kutembea na mimi. Si ndio tulipoishia eh? Bwana Yesu asifiwe. Hamu. Onyesha nia ya kwamba unataka kutembea na nani? Na Mungu. Onyesha nia ya kwamba unataka kutembea na nani? Na Mungu, ili hiyo mbegu ianze kuzaliwa ndani yako. Uende ukamthibitishe Mungu wako huko na kwenda. Ujasiri utokee. Kile Mungu alichokufunulia uambie watu. Na kikitokea watakuja kumshukuru Mungu wa kwako wewe. Tunaelewana eh? Wanasema ulisema ndugu yetu. Ni sisi tu hatukukusikiliza. Kuanzia hapo wataanza kukuamini, na wakianza kukuamini tayari unaweza kuwahubiria na kitu kingine wakaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ukimwombea akapona, kesho ukimfundisha jambo lingine zuri la Mungu atakusikiliza, kwa sababu kuna jambo litangulia kufanya ambalo yeye hajaamini hata sasa ilikuwa kwaje, lakini anajua wewe ndio uliyefanya, na wewe unaanza kumtazamisha kwa Mungu wako. Unadhani Mungu atapata watu wachache? Sema haleluya.
Haleluya.
Unadhani Mungu atapata watu wachache? Sema kuzimu inafilisika.
Kuzimu ina
Sema kuzimu inafilisika.
kuzimu ina
Sema jehanamu inafilisika. Na ifilisike kwa jina la Yesu. Lazima nilisema hivi, Mungu anaposema hivi tutalaumiwa. Kuna watu watakuja kulaumu, ndugu zako watasema ina maana wewe muda wote ule ulikuwa unasali hata si utuambii kwamba ndo mambo yatatokea hivi. Biblia inasema kwamba Yesu atatuthibitisha ili tusilaumiwe katika siku ile. Halo? Halo? Ili watu ukiwaambia waelewe. Uende nyumbani na upako wa Elia, uwaambie nyumbani. Halo, hapa nyumbani naona sasa mmezidi kuabudu abudu waganga wa kienyeji. Naona wote hapa mnazungumzia tu waganga. Walizoea zamani ukiwaambia habari za kusema Bwana okokeni, acheni mambo ya waganga, hawaelewi. Wanasema kwenda zako na ulokole wako. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saizi ukienda unawaambia hapa nyumbani mmezidi na mambo ya waganga, watatamka yale yale. Tunaelewana? Ila utasema sasa kwa sababu mmesema niende na ulokole wangu, itajulikana yupi ana Mungu wa kweli, aidha wa kwenu wa waganga au wangu. Tunaelewana? Naondoka, ila nyuma yenu magonjwa yazidi, na hao waganga wenu tuone kama watawasaidia. Mpaka mtakaponitafuta ndo magonjwa yatakata. Unaenda zako. Tunaelewana eh? Watajitahidi na kujitahidi, watakutafuta. Watakutafuta. Kwa sababu nilisema last glory, hatuombi maombi mengi, ni maombi kidogo lakini matokeo makubwa. Kwa sababu Mungu anataka kukusanya watu wake, anataka kuwatengeneza. Wakija kukutafuta unarudi unawaambia niliwaambiaje? Basi tumeamua tu, ngoja basi tuombe. Nasema yanakatika magonjwa hapa ndani, ila asiende mtu kwa mganga na mumtafute Yesu. Kuanzia kesho haumwi mtu hapa ndani. Sema amen. Sema amen. Na unaenda zako, na wanakuta kweli wote wamepona, hata waliokuwa wanaumwa. Kesho ukirudi ukiwaambia sasa okokeni, kuna mtu atakataa? Si jehanamu imefilisika hiyo? Mnanisikia? Msielewe tu, msisome tu Biblia. Anapozungumza haya mambo ndo anataka iwe hivyo. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mahali fulani nikuta familia inaumwa, watoto wote wanaumwa. Waniambia akasema wanaumwa hapa nyumbani, wanaumwa kweli kweli. Na kuna mmoja alikuwa ametoka na vipele mwili mzima. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikawa nimefika pale kwenye nyumba nikawaombea wote, nikawaombea wote, nikawaombea wote. Nikasema na huyu mwenye vipele hivi. Nikasema leo tu, Mungu akaniambia leo tu asije akapoteza siku ya leo bila kuoga. Aoge hata kama alikuwa anaona ni baridi au kuna shida. Mwambie aoge tu leo. Nikamwambia leo uoge, yani usipitishe. Kama kuna siku ambazo hujawahi kuoga leo oga. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia kufika kesho utakuwa umepona. Na hapa pote mtakuwa mmepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kesho mchana wananipigia simu. Wanasema ila wewe jamaa kiboko. Ngala kuna shida gani? Wanasema ni wewe jamaa. Wanasema vile vipele vilivyokuwa vinaonekana hata kuonekana havionekani. Sasa nikuulize swali moja. Hivi vipele leo na kesho vinaweza vifute na makovu? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakabaki wanashangaa na wanajiuliza. Hata mimi sielewi. Nimesema tu, nimefanya kama Mungu alivyoniongoza. Sema haleluya. Sema haleluya. Tunaelewana vizuri eh? Unamuelewa Mungu? Unaelewa kitu Mungu anasema? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Ninaeleweka eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa huu upako, Mungu akasema watu watengeneze kiu. Kiu ya kutembea nao, kwa sababu Mungu hampi tu mtu kama hataki. Kwa sababu pia ndani yake kuna gharama. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja na kukuongoza. Sasa usiwe jeuri kumjibu Mungu vile unavyojua wewe. Mungu anapokuongoza, haya fanye hiki, unatakiwa ufanye. Usianze kujiuliza uliza, uwe tayari, uwe na hamu, kiu. Ndipo tuposoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 6 eh? Mathayo, tusome. Tusome Mathayo. Tunakaribia kwenda kuomba. Tunakaribia kwenda kuomba. Usitoke rohoni wala usipoteze hiyo network. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Yes. Ni yenyewe. Mathayo. Aliyepata asome.
Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sasa tufasiri hapa. Ndipo Mungu aliponipa kipengele hicho, akaniambia watengeneze kiu, wawe na hamu, hamu ya kutembea na mimi, wawe na hamu ya kuona nguvu kubwa za Mungu, wawe na hamu ya kumuona Mungu kwenye maisha yao akitembea na wao, akitumika na wao. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa heri wenye njaa na kiu. Unadhani hii njaa anayosema ni wapi? Unadhani itakuwa mbinguni? Hii njaa iko hapa duniani. Unanisikia? Na hii njaa anayoisema ni njaa ya kutaka vitu vya kimbingu, ambayo mtu mwingine anaitazama kwa namna hii. Mwingine anatamani Mungu angetembea naye kwa viwango vya juu sana. Mwingine anatamani Mungu angembariki au shangaze ulimwengu. Tunaelewana? Kuna hamu anatamani Mungu angemtendea jambo fulani, au Mungu angekaa naye angemsaidia kwenye kitu fulani, ili dunia, sema dunia, ijue ya kwamba Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu kuna maeneo ambayo umekwama muda mrefu sana na umesemwa vibaya kutoka kwenye utumishi wako. Hamu yako ni nini? Unatamani nini kutoka kwa Mungu? Ndipo Mungu anambia waambie watengeneze hamu. Kama unataka kuwa mtumishi, unataka kuwa mtumishi wa viwango gani? Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa mhubiri wa viwango gani? Hamu yako ni wapi? Lazima ile hamu ndio itakayo kusababisha uwe na spidi au na bidii ya kumtafuta Mungu ili akufikishe kwenye hamu yako. Mungu unataka akutumie atembee na wewe kwa viwango vipi? Akubariki kwa kiwango gani? Unaelewa eh? Hamu yako ni nini? Unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikawapeni muda, nikasema kila mtu aende, hata kama ulikuwa hujafikiria hamu yoyote kwa Mungu. Kuna mwingine anatamani angekuwa muombaji anayebadilisha mambo. Nikasema inatakiwa Mungu anataka tufike wakati kama watu wa huku hawaelewi, wanaelewa wa huku. Tuseme nyie kwa sababu mmemgoma, mmemkataa Yesu, mmesema hamumtaki Yesu kwenye kijiji chenu, na haya maji labda kulikuwa na mto, unasema huu mto ni wa Yesu na Mungu ndo aliyeumba. Kama hamtaki haya maji yaende kwa hao wanaomtaka, haya maji huku. Tunaelewana? Na maji yaanze kuhama, yaanze kwenda hivi, wao wanakosa maji. Mko na mimi eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Hey, ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anataka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unanielewa eh? Sasa tengeneza kiu. Kwa nini uzalaulike wakati Mungu wako amekuja? Kwamba sasa na sisi ndio sema sasa mtatukoma. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunawaambia wale waliotudharau sasa mtatukoma. Wachawi walikuwa na jeuri hata ya kutusemea wanavyoweza kusema. Sasa watatukoma. Na nielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kusema maneno haya kama huna kiu ya kwamba sasa Mungu, kwa sababu channel imepatikana na hii mbegu nataka ianze kuzaliwa ndani yangu. Kuna watu kule ofisini wananiletea mchezo, kuna watu kule marafiki zangu wananiletea mchezo, wamemdharau sana Mungu wangu. Nataka nirudi na huu upako, nirudi na huu moto wakuelewe. Halo? Huu upako wewe utakuwa unapeleka mtu kwa mchungaji aliyekuja kusainisha vibuyu kwako. Ngoja nirudie. Na nisikie? Nasema huu moto watakuja kusalimisha vibuyu kwako, wewe ndio utakuwa unawapeleka labda kanisani. Ila wanaanza kwako. Yaani wewe ndio umewatikiza. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Wanasalimisha kwako, wewe ndio unasema haya twende kanisani ndio utaenda kuchoma. Utapokea watu wengi sana. Wengine utaongoza sala toba mwenyewe. Sema last glory. Sema last glory. Sema last glory. Mungu anataka kufufua sasa, kufukua vile visima vilivyofukiwa. Unanisikia? Ndipo aliniambia hivi, na ameniambia sema Jumapili ijayo. Sema Jumapili ijayo. Jumapili ijayo ameniambia anaachilia vipawa. Chochote ulichokuwa unakitamani kuwa nacho. Sema haleluya. Kama unatamani kuwa na kipawa, kuwa na kalamu, kuwa na huduma, ulikuwa unatamani na Mungu analidhia kukupatia, Jumapili unapata.
Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ni kwa ajili ya kazi yake. Utaona tu na utaona. Utaona. Leo anafukua vile visima ambavyo vilikuwa vinaachilia vitu kwa watu. Ulikuwa unawahudumia watu kwa kile ulicho nacho. Saa nyingine mwingine alikuwa hana kwa sababu kimefukiwa na hajui kama anacho. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ametulia tu, anaona kama yeye ni mtumishi wa kawaida, hajijui. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu kuna kitu alimpa. Sikiliza, sio kila mtu ni mhubiri wa injili, wengine ni wapeleka injili. Unanisikia ninachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kila mtu ataenda kusema Yesu anaokoa, no. Kuna watu watakao wasababisha hao wanaosema Yesu anaokoa waseme behind, sema nyuma, watakuwa wanasimama pamoja nao. Sema kisima kifukuliwe. Sema kisima kifukuliwe, kianze kutoa maji. Wengine wanashindwa kutembea na hili wingu. Mungu ananiambia ndoa zimekuwa changamoto. Unakuwa na mwanaume ambaye au mwanamke ambaye anakinzana na vitu ambavyo ni sahihi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, last glory anayeamua ni Mungu, sio ndoa. Anaamua Mungu ndani ya mtu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sio mume. Unajua tulishazoea. Tulishazoea. Kwa mfano kama sasa hii, si umetoka kwenye kanisa hili na uko na Yesu. Si ndio hivyo? Mtu akiolewa kwenye kanisa ambalo halina Yesu, kwa sababu mwanaume anasali ile kanisa halina Yesu, basi naye bidi amfuate. Kwa na yeye hana Yesu, ana Yesu, anaenda naye kule. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anajikuta naye amekuwa kama mume wake, wote hawana Yesu. Hii last glory watu wataamua hicho. Na naomba niwaonye. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenyewe mnataka kuoa, wenyewe mnataka kuolewa, kama umeolewa, umeoa. Usije ukakaa barabarani. Sema, mwambie rafiki yako usije ukakaa barabarani. Utagongwa na gari. Mwambie utagongwa na gari. Angalizo. Kuna ndoa, sema kuna ndoa zitakufa last glory. Unanisikia eh? Zitakufa. Kwa sababu upako watakaopokea watu. Wewe mwanamke kama unajifanya ni kizuizi kwa ajili ya huyu mwanaume, yaani usipoachika kwenye hiyo ndoa unakufa. Na hii leo naongea mara ya pili. Ukigoma, yani kama unataka kuzuia huyu mtumishi asifanye kazi ya Mungu eti kwa sababu ya matakwa yako ya ndoa. Mungu ni zaidi ya ndoa. Na nisikia anachosema? Haleluya. Ni zaidi ya nini? Ya ndoa. Yeye ndo aliyeweka ndoa. Kwa hiyo hii last glory lazima muwe makini. Mtasikia tu. Si niko hapa. Yashikeni haya mkayakumbuke. Utaona watu wanagombana, wanashindana na hawaelewani kwa sababu ya dini tu. Sasa wako wanaume ambao waliwekeza vitu vibaya kwa wake zao kwa siri. Na ndio maana kwenye makanisa yenye moto walikuwa wanawazuia. Sina mkumbuka yule mshirika wangu hapa ndani aliyesema mume wake amemkataza kuja kwa sababu anasema makanisa yenye moto hayamruhusu kuja. Alisema hivyo hivyo. Alisema hilo kanisa amesema lina moto, hataki nije, la sivyo ataniua. Sasa unaona, na akaacha mpaka leo hii hajaja. Alisema hivyo hivyo. Unanisikia eh? Na akaacha kuja kanisa. Anambia anasema nenda makanisa fulani, akamtajia makanisa anataka yeye. Sasa mchungaji sina namna. Akaacha. Ila ana moto na ana moyo wa kumtumikia Mungu. Dakika kidogo mimi nimempa huyo mwanaume. Na nisikia eh? Sio mimi tu ndo nitaachilia hicho kitu, sio mimi tu. Mungu ashakuwa na watumishi wake na ashawaonyesha. Watapita tu huko, utapokea tu huo upako. Yaani itakuwa ni pindua pindua. Kila mtu anarudi kwenye nafasi yake. Wengine walienda kwenye kusali madhehebu fulani kwa sababu ya nini? Ya ndoa. Wengine kwa sababu wazazi wao walikuwa kwenye hilo dhehebu, wanakimbilia huko. Bwana Yesu asifiwe. Upako utaenda kuwatoa. Utanikumbuka. Halo? Halo?
Halo? Kwa sababu kuna watu wanaomba Mungu tutumie, tusaidie, Mungu atawaambia ndani kutumia, lakini hapo hapakufai. Sio po nilipokuitia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Yule mama alikuja Jumapili ile iliyopita hapa. Mimi sijawahi kumuuliza kwamba kwenye dini anayosali nani alimpeleka. Lakini nilimwambia hapa ndani. Nikamwambia kule umeenda kwa sababu ya ndoa. Sio hivyo? Nikamwambia Mungu anasema hakukuitia huko. Nikamwombea upako hapa. Akasema nakupa hii nguvu waanze leo kutokukuelewa. Akasema amina, napokea. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu zilimtembelea hapa. Si mnakumbuka? Eh? Si mnakumbuka? Kwa hiyo wako watu wamekaa barabarani. Watu wanashindwa kumtumikia Mungu eti kwa sababu ya wazazi wao. Na sisi wazazi tumesema uwe dini hii. Hatutaki watoto wetu sio aende dini fulani, sina ni wapi wapi wapi. Hawajakutana na Mungu. Sema amen. Hawajakutana na nani? Hawajakutana na nani? Kwa hiyo leo Mungu anataka afukue sasa kile kilichoko ndani yako. Kianze kufanya kazi na Mungu aanze kutukuzwa. Ngoja nirudie tena hamjaelewa. Nasema Mungu anataka kufukua kilichofukiwa kwenye maisha yako. Aanze kujipatia utukufu kutoka kwako. Atukuzwe na uanze kumvunia watu kutoka kwenye hicho. Tunaelewana eh? Wote wanaotamani kuwa kama wewe watakuja kukuuliza. Watakuja kuuliza, hivi wewe vile unafanya unafanyeje? Mbona unaonekana bora kuliko wengine? Utawaonyesha utakatifu. Ukiwaonyesha utakatifu, umempa Mungu matunda. Umemtengenezea watu Mungu. Mnanisikia? Watatengenezwa kupitia kile Mungu alichokupa. Wanatamani wanavyokuona, wanatamani hivi wewe vile unafanyaga hivi unafanyeje? Mbona wewe una kibali sana? So kama zamani watu wakiwa na kibali wakiuliza, mbona wewe una kibali sana? Anaambia wewe unajiongeza. Kuna mganga yuko kule, ukitaka kuwa na kitu kizuri, biashara yako itanawiri kuliko zote, watakufuata, itanawiri kuliko hata wanaotumia dawa za waganga wa kienyeji. Ngoja, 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 ngoja. Tunaelewana vizuri? Unaenda na upako ambao unaenda kukufanya first, sema first. Unakuwa wa kwanza. Hata walioenda kwa waganga wanasema aisee, hatujapata kuona nguvu kama hii. Tunatumia waganga muda mrefu, lakini huu moto tumeushindwa. Watakuja kukufuata, mwenzetu unafanyeje? Watafikiri unataka kuongoza kwa mganga ambaye ni mkubwa zaidi, lakini kumbe kuna mganga wa waganga ndiye aliyekusimamia. Sema amen. Sema amen. Unanisikia sasa? Hii ndio last glory. Yaani lazima watu wakutamani hata kama hawataki. Ndio maana Mungu anataka kufufua kilichoko ndani yako, kianze kuwavuta watu. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ili kumtengenezea Mungu lazima mwenye haki awatie akili waasi. Yaani akili yako wewe unaanza kuwapa wenye dhambi waliokuwa wanafanya mabaya. Wao waliamini utajiri tu, lazima uue mtoto wako. Tunaelewana vizuri? Ndio utapata utajiri. Sasa wewe unawapelekea akili mpya. Licha kwamba wameua watoto wao hawafanikiwi, lakini wewe hujaua hata mmoja, unawazidi, watakufuata. Halo. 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 Naona watu ambao watakuwa wamejitia nia kumtafuta Bwana, na hii mbegu itakapozaliwa na watakapokuwa wananyenyekea. Sasa sikiliza, wako watu wale ambao wakiona tu kitu chake kimeanza kunoga, wanaanza ujeuri, anaanza malingo, sifa, kiburi. Nataka nikwambie hivi, tunaelewana? Licha ya kiburi ambacho kipo au kitakwepo au utakitafuta, Mungu bado atakutumia. Na hamjanielewa. Nasema hivi, hata ukiingiza kiburi, hata ukiwa jeuri, Mungu atakutumia. Siku moja itakuwa hivi, utakuja kumkuta mtumishi wa Mungu anayehubiri na upako unatembea, alafu ukienda kuomba Mungu anakuambia sio wangu, na upako ni wa Mungu. Hiyo kitu utakuja kunikumbuka.
Sijui ni nani alitoa hii testimony. Aliniambia, mtumishi, yaani ninashangaa unaniambia huyu mtumishi sio wa Mungu. Nikasema sijui nilikuwa sio aliniambia ni ndoto yake si nini. Akasema hapana we. Kaambia kweli, sio nani? Alisema yani nashangaa yule mtumishi vile anavyotumiwa na Mungu na mambo anayofanya. Ya, angekuwa mzee Mligo, angekuwepo hapa, ndo aliyekuwa ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapewa testimony na mwenzake, ushuhuda. Akasema bwana, kuna mtu alikuwa anaenda na mloga. Sasa hii picha ya huyu mtumishi inanijia kila siku na ananifanyia vitu vibaya kwenye ndoto. Lakini mtumishi ninayempenda na mafundisho yake na vile anavyotumika kanisani. Sasa akasema sikuelewa. Sema sikuelewa. Hakuelewa kwamba sasa inawezekaneje wakamtumia hata picha yake kufanya hivi. Akasema Mungu, kama wanamtumia ni picha yake, nataka nijue, na kama ni yeye mwenyewe pia nijue. Mungu akamwambia kesho usiku atakuja. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja akagundua kwenye ndoto huko kwamba ni mwenyewe amekuja. Sasa kule kule kwenye ndoto akasikia sauti inamwambia hivi, mpige marungu mawili tu, usizidishe hata moja. Ukipiga matatu anakufa. Piga mawili. Anakuja na mtia mikononi mwako, unampiga marungu mawili tu. Ukimpiga matatu atakufa kweli. Kutoka hapo utamjua. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Asema ikatokea hivyo kwenye ndoto. Na akapiga kama alivyosikia ile sauti inamwambia. Alafu ndoto ikakata, akashtuka. Tunaelewana eh? Sasa Mungu akamwambia haya, si umeamka, nenda umfuate. Kesho hiyo asubuhi akamwambia nenda umfanyeje? Umfuate. Akasema si kilichokuwa kinanipa shida jinsi anavyotumika kanisani. Akasema nikuta ananiogopa, amenywea, sio yule tena, na hawezi kuongea na mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema sikuamini bado. Wakina Tomaso.